Kwa kuwa Kiswahili kimekuwa na kuwa moja ya lugha mashuhuri sana duniani ambayo chimbuko lake ni Tanzania, je, serikali haioni umuhimu wa Kiswahili kutumika sasa kuwa lugha ya kufundishia katika elimu yetu kwa ngazi zote? Swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa Kiswahili sasa kimekuwa na kuwa bidhaa muhimu sana ya kuuza nchi za nje na hivyo kuingiza hela kupitia walimu wa diaspora, je, serikali ina mpango gani wa kukuza Kiswahili na kukiuza nje ya nchi?
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu kwa maswali hayo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kumjibu Mheshimiwa Almasi Maige maswali yake ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, kuhusiana na lugha ya Kiswahili ambayo hakika ni lugha adhimu na imeendelea kushika kasi. Swala la kutumia lugha hiyo kufundishia kama nilivyoeleza katika majibu yangu ya msingi, lugha hiyo inatumika katika kufundisha katika shule za elimu ya awali, msingi na vyuo vya ualimu ngazi ya kati. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, bado serikali inaona kuna umuhimu wa kutumia lugha ya Kiingereza kama ambavyo nilisema katika majibu yangu ya msingi, na ndio maana Mheshimiwa Spika, ukiangalia hata waheshimiwa wabunge wengi humu ndani wanawapeleka watoto wao kwenye English medium kwa sababu wanatambua umuhimu wa lugha hiyo. Kwa hiyo serikali itaendelea kutumia lugha zote kama ambavyo imeelezwa katika sera ya elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swala la kukuza Kiswahili. Kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru kwamba lugha yetu ya Kiswahili imeendelea kupendwa na baadhi ya nchi wamekuwa wakiomba Tanzania kuweza kufundisha lugha ya Kiswahili katika nchi zao kama vile Sudani Kusini, Afrika ya Kusini pamoja na nchi nyingine. Kwa hiyo ni lugha ambayo serikali itaendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la lugha ya Kiswahili sio swala tu la kujua kuzungumza, lakini pia lina swala la usanifu wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha ili fursa zinazojitokeza Watanzania waweze kunufaika zaidi.